Taarifa kutoka katika taifa la Uganda ambazo zimetufikia zimesema kwamba mlipuko umesababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi watu wengine wawili katika wilaya ya Nakaseke katikati mwa taifa la Uganda. Tukio hilo limetokea katika mji mdogo wa Kapeeka katika majira ya saa 2 kutoka katika mji mkuu wa Kampala. Walioshuhudia tukio hilo wamewaambia waandishi wa habari kuwa kifaa hicho kilichotumika kulipua kilikuwa katika lundo la vyuma chakavu, na mlipuko huo ulimuua mfanyabiashara wa vyuma chakavu aliyekuwa akipasha moto ili kuviyeyusha. Polisi wa mazingira eneo la tukio na kuanza uchunguzi kuhusiana na chanzo cha kulipuka huko. Msemaji wa polisi katika taifa hilo amewaambia waandishi wa habari kuwa wanaamini kuwa kifaa hicho kinaweza kuwa ni kilipuzi cha kale. Nakaseke ni sehemu ya eneo la Luwero ambako vita vilifanyika na kumwingiza madarakani Rais Yoweri Museveni katika miaka 1980. Taarifa zaidi zinasema kwamba tofauti na tukio hilo, pia katika kipindi cha nyuma kuna vilipuzi vingine viliua na kujeruhi baadhi ya watu katika eneo hilo. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi ni Harith Jaha.